Mheshimiwa Modestus Kilufi, mbunge wa Mbarali.
Mafinga ni kiungo muhimu kwa usafirishaji. Mafinga ni kiungo muhimu kwa usafirishaji wa mpunga na mazao mengine, lakini barabara hiyo haina lami. Je, ni lini barabara hiyo itajengwa kwa lami na kwa nini ahadi ya Mheshimiwa Rais wa haikutekelezwa kwa wananchi wa Mbarali ya kujengwa barabara hiyo kwa lami haijatekelezwa? Namuona Mheshimiwa Injinia Gerson Lwege anajibu swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi naomba nijibu swali la Mheshimiwa Modestus Dickson Kilufi, mbunge wa Mbarali, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Rujewa Madibira Mafinga Kinyanambo yenye urefu wa kilomita 152.1 ni barabara ya mkoa ambayo inahudumiwa na wizara yangu kupitia wakala wa barabara TANROADS. Sehemu ya barabara kuanzia Rujewa hadi Madibira kilomita 97.1 ipo mkoa wa Mbeya na sehemu iliyobaki ya Madibira hadi Kinyanambo ipo katika mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kuijenga kwa kiwango cha lami barabara ya Rujewa Madibira Mafinga, serikali imekamilisha usanifu wa kina wa barabara hii ikiwa ni hatua muhimu ya kuanza ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami. Kwa sasa serikali inaendelea kupitia nyaraka za usanifu uliokamilika ili zitangazwe kwa ajili ya kuanza kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Murtaza Mangungu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu ya serikali. Ni ahadi nyingi sana za rais ambazo zimetolewa nchi nzima. Ni lini serikali mtaleta, kabla hatujamaliza bunge hili, mtatuletea utekelezaji wa ahadi hizi zote kabla hatujamaliza bunge hili, kwa sababu ahadi hizi ni nyingi na hatujajua lini zitatekelezwa?
Majibu ya swali hilo ni lini?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Murtaza kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Spika, ukirejea wakati tunawasilisha bajeti yetu, tulitoa kiambatanisho cha barabara ambazo zimetekelezwa awamu hii ya nne ya kuanzia mwaka 2005 mpaka 2015, na sehemu ya kiambatanisho ambacho karibu kila mbunge barabara yake hapa ipo, tumeelezea hatua tuliyoifikia. Tumeonyesha kilomita zaidi ya kilomita 5,000 zimekamilika kujenga. Tumeonyesha zaidi ya kilomita 4,000 ziko katika hatua mbalimbali za kukamilisha kujenga, na tukaonyesha kilomita zilizofanyiwa usanifu na kilomita ambazo zinaendelea kufanyia usanifu. Hizi zote sehemu kubwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni sehemu ya ahadi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo taarifa tayari tunayo, Mheshimiwa Naibu Spika.